Viongozi wa serikali na wa madhehebu mbalimbali ya dini mkoani Kigoma wameomba wakazi wa mkoa huo kuamini kuwa matukio ya watu kufa baada ya kupigwa radi ni mapenzi ya Mungu na ni matokeo ya nguvu za asili yakiwamo mafuriko na matetemeko. Wametoa rai hiyo katika shule ya msingi Kibirizi wakati wa kutoa salamu za rambirambi na pole kwa ajili ya kuiaga miili ya watu wanane wakiwamo wanafunzi sita wa shule ya msingi Kibirizi, mwalimu mmoja wa shule hiyo na mkazi mmoja wa Bangwe mjini waliofariki dunia baada ya kupigwa na radi hapo jana. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ameandaa taarifa ifuatayo.
Miili minane wakiwamo wanafunzi sita wote wa darasa la kwanza wa shule ya msingi Kibirizi, mwalimu mmoja wa shule hiyo na mkazi mmoja wa Bangwe hapa mjini Kigoma imepokelewa kwa heshima zote baada ya kuwasili katika eneo la shule ya msingi Kibirizi, kazi ambayo ilifanywa na vyombo vya ulinzi na usalama. Wakitoa salamu za rambirambi na pole zilizotanguliwa na taarifa ya kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Daktari Fadhili Kibaya, mkuu wa mkoa wa Kigoma Luteni Kanali mstaafu Isa Machibya na viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini mkoani Kigoma wameomba wakazi wa mkoa huu kuamini kwamba matukio ya watu kufa baada ya kupigwa na radi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kwa ujumla wake maiti ziko 8 na majeruhi ambao wako hospitali wako 6 na wote hali zao zinaendelea vizuri. Na hadi jana mchana tulikuwa tuna majeruhi watano, lakini kipindi cha jioni tulipata pia majeruhi mwingine.
Tumepoteza nguvu kazi na tegemeo kubwa la taifa la Tanzania. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, awalaze marehemu mahali pema peponi. Amin.
Mwenyezi Mungu mwingi wa utukufu, mwingi wa ukarimu, umetuumba katika dunia yako, tunaishi kwa kadiri unavyotaka. Siku zinapokwisha hatuna budi kuondoka, na kwa sababu ni amri yako sisi tunatii na tutaendelea kutii.
Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa tukio hili ambalo kwa wakati wako umeyatimiza mapenzi yako.
Hali kadhalika makundi mbalimbali ya kijamii yalitoa rambirambi zake. Wakiongozwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kigoma, wananchi walijitokeza kwa wingi kutoa salamu za mwisho za kuiaga mili ya marehemu. Sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.